Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi yukawiru layla ala nahari wa yukawiru nahara ala layli wa sakhara shamsa wal qamar kullu yajri li ajali musamma ala huwa al-azizu al-ghafar. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afabil batili yu'minun wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Wa qala subhanahu wa ta'ala thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Wa ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfalme wa haki, mfalme ambaye amewatawalisha wengine kwa tawala ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia katika mgongo wa ardhi, na hao wengine wenye kutajwa tukiwemo mimi na wewe. Mwenyezi Mungu alitutaja kwamba sisi ndio watawala katika hii ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inni ja'ilu fil ardhi khalifa, kwa hakika nimejalia mtawala katika mgongo wa ardhi. Lakini cha ajabu, aliyetawalishwa amekuwa na kibri, amekuwa na jeuri, anataka kuchukua utawala wa yule ambaye aliyemtawalisha. Tunataka kuyanyang'anya madaraka ya mtawala, mtawala ambaye hashindwi na hoja wala hila za viumbe wake, aliyewatawalisha katika mgongo huu wa ardhi, kwani yeye ndiye ambaye ametujalia sisi tukawa makhalifa watawala katika huu mgongo wa ardhi. Lakini leo sisi twataka kuuteka ufalme wa Allah kwa kumpangia sheria nyingine ambazo Mwenyezi Mungu hakuzipanga katika huu mgongo wa ardhi, na tukaona kwamba sharia hizo zitatufaa, tutafika katika manufaa. Matokezo yake ulimwengu mzima umeharibika, ndani yake kukiwa kuna mauaji, kuna dhulma na maafa mbalimbali ambayo yanatendeka katika mgongo wa ardhi. Tusitarajie kwamba tutafaidika na neema. Haya yote yanatokana kwamba hivi sasa neema zimeondolewa mpaka baraka ndani ya neema. Kwa hiyo neema zilokuwepo hivi sasa zipo kwa majina tu na uoni watu wanazoziona kwamba hizi ni neema, lakini neema hizo zimenyimwa baraka. Ukiangalia neema ya matunda leo uelewi neema ya matunda, kwa sababu matunda yanafanyiwa ufisadi na wale ambao tuliopewa tawala katika huu mgongo wa ardhi. Leo kuna baadhi yetu ndugu zetu, kwa kukadhibisha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari matunda wamekwisha kuyatia moto kwa kutarajia kwamba matunda hayo yawe mabivu. Wanayachuma yakiwa machanga, halafu vile vile isitoshe wanataka haraka vile vile yawive na bei kupandisha juu.
Akitegemea kwamba mfanyaji wa hayo ameneemeka na anasema hii ni neema. Safari hii embe zimezaliwa kwa wingi, zinauzwa kwa baby keri. Kwa hiyo watu wanasema bwana, embe zimejaa bwana, sasa hivi zinauzwa kwa baby keri. Lakini ndani ya neema hiyo, ndani yake imepita kufuru. Yule ambaye aliyetawalishwa katika mgongo wa ardhi, mimi na wewe ndio ambao sasa twazikufuru neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wanauza maembe ambayo yamewekwa yawe katika hali ya ubivu kwa kufanyiwa ujanja ujanja, yakawekwa kwenye tanuri za moto. Kwa hiyo watu wanakula matunda ambayo yasiyofaa, tegemeo yao kwamba watakula embe ambazo zilizoiva, watakula ndizi ambazo zilizoiva. Na biashara hiyo mwenyewe mtu anaona ndani yake mna mafanikio, na anajua wazi kule alikozinunua basi zimepitishwa katika njia ya dhulma mpaka zikafikia hali ya kuwa zinaonekana kwamba ni mbivu. Tukiangalia kwenye matunda tumefeli, na hapo ndipo utakapojua ubaya wa mwanadamu jinsi gani anavyokadhibisha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatoa onyo, twende tunakokwenda, tusafiri tunakosafiri, katika maeneo ya mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu anatoa mnadi kwa kusema, ya maashara jini wal ins, enyi makundi ya wanadamu, makundi ya majini pamoja na wanadamu, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardh fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabiayi alai rabbikum ma tukadhiban. Mwenyezi Mungu anatoa challenge wale ambao wanajiona ni washindi, ambao wanajiona kwamba umbile lao linaweza kuwafanya wale ambao wengine waliotawalishwa katika mgongo wa ardhi wakawaona wakashtuka, wakawaona wakaogopa, wakaweza kuabudia vyengine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaabudiwa wao, wakatoa amri wao. Mwenyezi Mungu anasema kundi la majini na wanadamu, mnada unatoka huo. Mwenyezi Mungu ananadi, kama itawezekana kukimbia katika mbingu na ardhi, basi wakimbie, wasikutane na hukumu za Mwenyezi Mungu, wasikutane na amri ya Mwenyezi Mungu. Amri gani hiyo? Yauma yab'athuhumullahu jamia, yauma yab'athuhumullahu jamia fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku hiyo ambayo atawafufua watu wote, hakuna ambaye atakayebisha, kila mmoja atafufuliwa, hakuna atakayebakia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ni mhifadhi wa mambo, ahsahu Allahu wa nasuhu. Mwenyezi Mungu ameyahifadhi viumbe, tayari wameshakuwa na usahaulivu, hawana tena habari, wameghafilika, walilewa na dunia, wakatafuta hukumu zilizokuwa sizo, wakayafanya mambo ya dhulma, biashara zao zikawa katika hali hiyo, matunda yao wakawa yawive wayaweke moto. Lakini wajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu ala kulli shay'in shahid, Mwenyezi Mungu kwa kila kitu yeye anashuhudia. Kwa Kwa hiyo tunawaambia wale ambao neema za Mwenyezi Mungu wazidi kuzikadhibisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardh fanfudhu. Ikiwa kuna uwezekano wa kukaa mkaweka bajeti, mkatafuta madola makubwa makubwa, mkaungana, wenye nyuklia, wenye vifaru, wenye mabomu, wenye marungu, wenye pikipiki, wenye meli, wenye ndege ambazo hazina rubani, zinakwenda tu hizo, basi jikusanyeni nyote, halafu muwe wakimbiaji wakuu kabisa wa kumkimbia Allah Subhanahu wa Ta'ala, musionane naye. Famfudhu, kimbieni, ondokeni katika mazingira ambayo mpo, mkiwa mnaweza kwenda chini ya ardhi, nendeni chini ya ardhi mpaka mwende mnakokwenda, na ikiwa mnaweza kwenda juu zaidi, nendeni juu katika mbingu, safirini haraka sana. La tamfudhuna illa bisultan, hamtaweza kukimbia ila ipatikane taratibu maalumu, muwe na nguvu, nguvu ambazo zinalingana, zina uwezo za mfalme wa wafalme, Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya mwisho, mfalme ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anauliza, limanil mulku lyaum, nani mfalme siku ya leo? Nani atajitokeza? Rais wa nchi gani atakayejitokeza atakaposema Mwenyezi Mungu, nani mfalme siku ya leo? Kila mmoja anakaa pembeni, hakuna aloshinda kwa kura nyingi, wala ambaye yeye kapendwa moja kwa moja na wananchi, hakupigiwa kura moja kwa moja, kichwa kichwa, watu wanasema tumempenda, chaguo letu. Limanil mulk lyaum, nani mfalme siku ya leo? Tamko mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anarejesha, lillahi alwahid alqahhar, Mwenyezi Mungu peke yake, aliye peke yake mwenye uwezo na mwenye nguvu ambazo zisizoshindwa, ndiye ambaye atakayekuwa mtawala na ndiye ambaye aliyewatawalisha viumbe ambao tumejenga kibri. Sasa neema zake twazikufuru. Kwa hiyo watu wamekushanya matunda, ikiwemo embe, zikiwemo ndizi, kutaka ziwive haraka na kuuza bei ya juu, halafu wanasema alhamdulillah bwana, mwaka huu zimeanguka embe, embe zimekuwa nyingi sana. Mwaka huu ndizi zimekuwa nyingi bwana. Watu wanazitizama pukusa, wanakwenda kwa wataalamu wa afya, wanaambiwa kuleni ndizi, afya yako wewe, tafuta ndizi ule. Anasema nimekula ndizi sana, hivi ninavyokuambia nyumbani pia zipo ndizi, lakini kumbe ndizi zenyewe zimeshatiwa moto au zimewekwa moto zikalazimishwa mpaka zikawiva. Adhabu ya kuweka moto kwa viumbe au jambo lolote, ukaona kwamba hapa mimi nikifanya hivi nitafanikiwa, hata matunda kuyaweka moto, hili jambo ukijua hasa kama unafanya ghush, basi jambo hili katu halifai. Watu sasa hivi afya zao zimekuwa mbaya, matunda yanaonekana kwenye miji, wanakula ndizi ambazo zimepigwa moto, zimewekwa moto kwenye matanuri, embe ambayo imewekwa moto kwenye matanuri. Kwa hiyo embe zipo nyingi na ndizi zinaonekana ziko nyingi. Kwa nini ikabidi zifanywe hivi? Kwa sababu haitopata kuiva embe juu ya muembe, kuna komba watu.
Kuna wanyama wamejigeuza kwamba hao ni wanyama watu. Maana ni wanyama halafu ni wanyama watu. Kwa nini wakawa wanyama halafu wakawa wanyama watu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa ni wanyama, lakini wanyama watu, kwa maana bodi. Watu watakapofanya madhambi kwa wingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatamka kwamba hao ni wanyama. Tena we useme tunawanyima haki wanadamu, tunawaita wanyama. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, kwa hakika tutawajaza wengi ndani ya mashimo ya moto majini na wanadamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, hao wana nyoyo hazina mazingatio. Wala hum ayunun la yubsiruna biha, na wana macho hawaoni. Kwa maana hizi zote ni neema hizi. Kuwa na moyo ni neema. Kwa hiyo umepewa moyo, sio upige tu ule moyo ko, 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 mpaka uonekane kidogo, mbona mapigo yake yamepungua, una pressure au imeshuka chini pressure yako. Ni neema ile, ile ni neema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wana moyo ambayo ni neema ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu, la yafqahuna biha, hawawezi kuwa na mazingatio kwa nyoyo hizo. Kwa hivyo huyu ndizi anaweza akaitia moto ili ionekane kwamba tunda hili litafaa, na mtu aone kwamba hapa nimepata fruit, kumbe ile ni fruti kwake yeye, itamfanyia ufruti vile vile. Anaweka ndizi kinywani, mtu anakimbilia chooni, sema tumbo linaniuma, tumbo linaniuma. Ndizi mbivu hiyo. Wala hum ayunun la yubsiruna biha, na vile vile wana macho hawana uoni, hawatumii uoni wa kuyaona hayo macho. Neema ya macho hawana, wanapiga bodi, wamesahau neema. Neema ya macho ana kazi yake kuangalia visivyofaa. Ni mtu wa kuangalia kibuluu. Yaani dhambi watu wanazita ziko za bluu. Yaani jamani, kuangalia tupu za watu wengine wasema hiyo ni bluu, basi utakutana na nyeusi, nayo ni jahannam. Kila anayetizama buluu ajue iko nyeusi zaidi, iko nyeusi zaidi, na nyeusi zaidi ni jahannam. Huo ni mlango ambao ni kiboko, ni katika mlango ambao kila mtenda makosa itakuwa kiboko yake jahannam. Kuna milango mbalimbali watu wataingizwa, lakini jahannam itakuwa ndiyo foundation, ndiyo ratiba ya yote katika adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu ametaja jahannam, na akitaka kuwahofisha watu, kuwapa mawaidha, basi hapendelei sana kutaja naro. Mwenyezi Mungu anataja jahannam ili kama mtu aweze kushtuka. Kwa hiyo unakuta kama ni kigongomeo cha adhabu na mshtuko, mtu aweze kushtuka. Inna jahannama kanat mirsada, kwa hakika jahannam ina sifa bwana ya kuendea na kunyakua na kumfata mtu kwa staili. Kama leo vijana wanalala na pikipiki wanaitwa sharobaro, hajaishinda jahannam itakavyolala kumnyemelea mtu. Sema bwana kapinda mpaka zile stendi zenyewe zile zinagusa chini, kaka kaka kaka, kashata za mwisho za mpira jamaa anapinda. Basi jahannam ina kasi kubwa sana ya kumfatia, awe kijana ambaye alifanya maasi, awe mzee ambaye hakuwahi kutubia, na kijana ambaye hakuwahi kutubia, na wale ambao walokuwa wakijisifia kwa maasi, Watakumbana na Jahannam, nayo itakuwa ni yenye kuvizia. Leo mtu avizia nyumbani kwa watu, aingie saa ngapi? Mwizi staili yoyote haiwezi kuifikia Jahannam. Je, leo tuko wapi? Tumelala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwamba nyoyo ndani yake kuna neema. Leo tuangalie watu kwenye nyoyo zao, neema iko wapi? Neema ya nyoyo. Au mtu kapewa moyo, neema yake iko wapi? Leo kazi kuangalia moyo, nina pressure sina. Mtu akiwa na pressure anaambiwa una maradhi mabaya sana we, lakini akiwa ana maradhi ya madhambi ndani ya moyo wake hawezi kuacha zinaa, haambiwi kama una maradhi mabaya. Na kama unataka kipimo hicho, hakika hospitali ukaambiwa pressure yako 120. Kipimo hicho kiko huku bwana, njoo kwenye imani, upekuliwe moyo wako, upekuliwe moyo wangu. Huku ndo kunako mambo ambayo yatakuwa kuna kipimo kizuri cha nyoyo, sio 120, sasa hivi uko hatarini 180. Kumbe mtu yuko zaidi ya 180, zinaa iko kwenye moyo wake, ushirikina uko kwenye moyo wake. Afika muda sema siwezi kuacha zinaa mie, na Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha wewe asikuadhibu. Hili jambo mimi nimelibilivu, wewe sema hata kwa Kimakonde, lakini Mwenyezi Mungu pia hakubali. Na yeye Mwenyezi Mungu atabilivu kukuweka katika Jahannam, tabilivu sana. Tena ndani yake kuna enjoy sasa. Furaha ya Mwenyezi Mungu iko katika hali mbili. Furaha ya Mwenyezi Mungu iko katika hali mbili. Furaha ya kwanza, mja wake anapofanya mazuri. Atakapofanya mazuri, Mwenyezi Mungu anafurahi sana, anaona raha sana kwamba mja wake amerejea. Ikapigwa mfano sawa sawa na mwenye wanyama. Mtu akawa na wanyama, lakini wanyama wake wale ambao anaofuga, ikatokezea mmoja akapotea kwa muda mrefu. Lakini hii mifano ambayo tuone sisi haiko kwa Mungu, ili akili yako ipatikane haraka sana na yangu. Mfano wake kama mfugaji amepotelewa na mnyama wake. Baada ya kupotelewa na mnyama wake muda mrefu, kahangaika kutoa matangazo, kahangaika kumtafuta, hakupatikana, lakini akaja akaonekana anarudi mwenyewe kwa muda mrefu. Hii furaha ya mfugaji hii haitokuwa furaha kubwa kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotuona mimi na wewe twarejea na tunalia kwa madhambi yetu, tunalia huku tunamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili awe radhi na sisi, ili awe pamoja na sisi. Maana ata Allah wa huwa yabki, yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu huku na kilio, dakhala aljanna wa huwa yadhhak, ataingia ndani ya pepo na huku ana furaha bwana, na huku ana furaha. Kwa hiyo jambo la pili ambalo litampendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya mwisho, siku ya hukumu, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawahukumu makafiri kuwaweka motoni, Mwenyezi Mungu ataona raha sana katika uadilifu wake ni kumweka motoni kafiri. Walil kafirina adhabun alim, makafiri watakuwa na adhabu kali yenye kuumiza. Kwa Hiyo Mwenyezi Mungu ataona raha sana, hatobabaika na kelele za wahuni, wahuni ambao washafika kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliambiwa waache uhuni, waliambiwa waache dhulma, hawakusikia. Wanakwenda kukutana na Allah. Allah anawaadhibu kwa furaha, hatohuzunika akasema kwa kutokana na hivyo, na nyie Wazanzibari mnanipendezesha nyie Wazanzibari watu wakarimu nyie. Ikawa tena Mwenyezi Mungu ana huzuni, siye huyo, hakuchaguliwa na chama huyo, kwamba achukue wanachama wake, wanachama wangu njoni, njoni wanachama wangu, kwa nini nyie? Basi lete kadi yako ingie peponi. Soboto, lete kitambulisho chako ingie peponi. Nga! Nyie raia wa wapi eh? Wanaulizwa, wanafikiri Mungu atauliza hivyo eh? Nyie raia wapi? Sie wa Somalia. Nyie sie wa Zanzibar. Kwenu wapi nyie mlikuwa wa Zanzibari? Kusini, kaskazini? Sie wa kaskazini. Kama kaskazini nyie mtakwenda huko eh? Mtakwenda peponi nyie wa kaskazini eh? Nyie sie wa kusini na nyie kusini gaweni kidogo, wengine mwende motoni kwa muda mchache, alafu nyie wengine mtakwenda peponi, alafu na wengine mtatoka huko mtakwenda huko eh? Soboto. Mwenyezi Mungu hataki maskhara bwana. Adili, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu, anafanya kwa mambo yake kwa uadilifu, tena atafurahi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema furaha yake jinsi atakavyofurahi, na furaha zake zote anaanza kutangazia hapa hapa. Inna Allah, na anaanza kujitaja yeye, kwa hakika Mwenyezi, maana haogopi Mungu, hajawekwa kitisho. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoshwa hofu baina yake yeye na mambo ya hofu umbali wa meli ya mwezi mzima, halafu tukakae tumtishe sote si? Na watafutwe hata watu wenye sura mbaya hawamtishi Mungu, na watafutwe watu ambao vibonge wenye kupigana mweleka wakushanywa ulimwengu mzima wakaonane na Mungu. Subutu. Wewe unafikiri yule katibu wa kata yule ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tujidhatiti vizuri, vipi tutamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia. Anaitaja ile ile jahannam. Mwenyezi Mungu atawaeka swafu. Jamiu maana yake kwa pamoja, ikiwa swafu, ikiwa kundi atawakushanya kwa pamoja. Jamiul munafiqina, watakushanywa wanafiki, wal kafirina, na makafiri, fi jahannama jamia, katika moto wa jahannamu kwa pamoja. Wakishafika kule ndo sasa kutagaiwa matabaka. Sasa wanafiki wakae wapi, wengine wakae wapi? Kama mnavokata tiketi kwenda kwenye vyombo, anokata VIP atakata, na zote zimeandikwa boti fulani, ile VIP mpaka mkifika kwenye chombo ndo mnagawana, we VIP weye wapi, lakini mlikata tiketi kwa pamoja. Hao kundi kila mmoja na tiketi yake, na chombo chenyewe ni hichi kimoja, na huko ndo itakuwa ndo hivyo hivyo. Watu watakushanywa, wanafiki pamoja na makafiri, washachukua tiketi zao za kupanda chombo kibaya, za kupanda sehemu mbaya, za kukaa pahala pabaya. Wa bi'sal masir, pahala ambapo ni pabaya kabisa kukaa kiumbe. Fi jahannama jamia, watakaa wote katika mkushano wa jahannam. Halafu itakwenda tabaka sasa, VIP ya moto atachukua nani? Sikilize sasa, hao watakuwa wanachukua nafasi za condition ya moto.
Kama watu wanaona condition ya ubaridi baridi, mtu anakuwa mweupe kama joya. Unamwona mtu mweupe tu, unauliza huyu bwana haujamtoka uharusi? IC zile mpaka inafika muda mtu kaozoea IC, basi muda mrefu kama itakuwa IC yake ina matatizo, na yeye anapata homa, anaulizwa vipi shekhi? IC yangu bwana imeharibika, imeharibika bwana na matatizo. Hey, fanya mchezo wewe. Umeshakuwa nyang'anyanga wewe, pafu zako zinatoka maji, sababu wa kwamba hulali mpaka upate IC, huingii ndani ya gari mpaka upate IC. Pafu zako sasa zinadondosha maji hizo. Yanapatikana maradhi makubwa sana, mapesa mengi sana. Wanataka upepo wa dunia, hawataki upepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wataonja AC ya motoni ambayo itatoa moto zaidi, VIP. Ni akina nani hao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal munafiqina fi darki la asfali minan nar, kwa hakika wanafiki watakuwa chini ya mashimo ya moto. Umetajwa nar kwa sababu annaru maana yake tunarejea pale pale, ni moto ambao zalisho lake unatokana na Jahannam, ndiyo teule Jahannam. Tena zikafuatia nyingine, zikafuatia nyingine, zikafuatia nyingine na zikafuatia nyingine. Ndiyo kambi kuu. Kwa hiyo atakwenda kuwekwa katika chini ya sehemu ya moto. Hapo ndipo mafikio yao wanafiki. Walan tajida lahum nasira, na wala hawatopata muombezi wa kuwaombea. Hayupo, hatojitokeza yoyote, hatojitokeza mkuu wa jimbo hapo kwamba alikuwa akikaa katika mtaa wako akusaidie. Walan tajida lahum nasira, wala hawatopata muombezi. Kwa hiyo neema ya moyo watu wakawa hawakuifahamu, nyoyo zao zikazingatia music, wakawa wamehifadhi music ya aina mbalimbali na waimbaji mbalimbali, na mtu akawa ana albamu mzima kwenye nyoyo yake, ana albamu ya mziki. Albamu hizo hazitoki, ziko mbalimbali, analala nazo, anaamka nazo, na anafikira kwamba iko siku eti atakuwa mcha Mungu na kuacha hayo hawezi. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini nyoyo ambazo hazikukaa katika mazingatio anotaka Mwenyezi Mungu. Wala hum ayun la yubsiruna biha, wana macho hawawezi kuona, hawana yakini ya uoni. Kwa hiyo kwao wao kuzitia ndizi moto ni jambo rahisi, kuzikadhibisha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hataona tabu mtu yanauzwa mazao kutia mkono akachukua muhogo, fungu la muhogo akale kwake, anakushanya mmoja mmoja mpaka anajaza kipolo. Hataona tabu huyo. Haoni tabu kumuona mke wa watu kainama akapeleka mkono. Msitutie fadhaa, si wengine wagonjwa. Maana yeye mgonjwa, tukiona vitu vingine hatuwezi kustahamili si. Basi ikiwa hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hatokuwa na huruma, walan tajida lahum nasira, hawatopata muombezi. Na maana huyu Mwenyezi Mungu anaona raha sana kuwatesa watu wakorofi ambao aliwatangazia watubu, watubie, watubie usiku na mchana, matangazo yanatoka masaa yote. Allah akatuma mijumbe mbalimbali, illa mubashirina wa mundhirin. Hatukupeleka mijumbe Pamoja na mitume mbalimbali, ujumbe wetu tulioleta mitume na manabii, isipokuwa wapeleke bishara ya matendo mazuri, halafu na maonyo ndani yake yawemo. Faman amana wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, na wale ambao wakikubali ikikita vizuri imani kwenye vifua vyao, kwenye nyoyo zao, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, na kama watatenda vitendo vizuri hawatokuwa na hofu wala kuhuzunika. Faman amana wa aslaha, wakaamini vizuri wakatengeneza vizuri. Hii wa aslaha sikutenda tu vitendo vizuri na kuyatizama mtu matendo yake akatubia. Wa aslaha ndio itakamilika vizuri. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatokuwa na wasiwasi wowote siku ya hukumu wala maisha ya duniani. Hawatoweza kuzichoma ndizi wapate pesa, kuziweka ndizi moto, kuweka matunda moto, kuweka asali wakabaka nyuki, wakafanya shira, mtu na mkewe wakashirikiana kufanya shira. Mke wangu wewe fanya shira tutuongezee hii asali imekuwa kidogo, mimi nitakwenda baka nyuki kwenye maua. Mara mtu anawatuma watoto, jamani, atakayeniletea nyuki akiwa hai akiwa kafa shilingi 100 ili apate akauze asali yake chupa shilingi 15,000. Na mama kijasho kinamtoka, anaambiwa ukifanya shira na wewe tunakupa sufuria moja ya shira shilingi 5,000. Kwa hiyo dhulma inakwenda kwa wanaume na wanawake, wanaona raha maisha ndo hayo. Unakuta uchumi wao hauna baraka, watu wanafika kununua magari, wanafika kununua majumba, halafu unakuja kusikia kwamba nyumba imeingia moto, gari zimepata ajali, mwisho hawana kitu, wanakuwa kankobe. Mtu kapata mabilioni ya mapesa, Mwenyezi Mungu anamfilisi kama alivyofisidi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hana kitu bwana. Wangapi walivyozikufuru neema za Mwenyezi Mungu walikuwa mabilionia. Mwenyezi Mungu kawafanya nini? Akina Karun. Mwenyezi Mungu kamfanya nini Karun? Amemdidimiza yeye na mali yake, kenda yote, hakuna kilichobakia bwana. Mali nini kwa Mwenyezi Mungu bwana? Mali nini kwa Mwenyezi Mungu? Mali si chochote, roho si chochote, hakuna chenye thamani isipokuwa akaipa thamani dini yake. Tena yeye hafaidiki chochote kwenye dini, si kama itamuingizia kama kampuni labda ya Zantel, si kama labda itamuingizia kama mashirika mengine. Mwenyezi Mungu hafaidiki na kitu kwenye dini, tunasema hivyo hivyo. Na ukisema Mwenyezi Mungu anapata percentage kwenye dini, basi wewe tayari umeshakuwa kafiri, umetoka katika ile imani yenye kukubaliwa. Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah. Hiyo swala unayoswali pia haitokuwa mpaka lazima uamini mambo ambayo yalofichikana, na katika mambo ambayo yalofichikana kwamba Mwenyezi Mungu si muhitaji, hahitaji kitu kwake. Na tukufuru sote siye, tuyafanye ya kuyafanya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutamkuta na atatulipa, wala hatutomweka na majozi ikawa hey, waja wangu nye hana timu ya mpira eti kama akatoka mchezaji labda ataumia akamnunua bei nyingi. Maana leo kwa matajiri ndo walikuangukia kazi kununua wachezaji tu. Shekhe mbona humnunui? Kamnunue shekhe. Wewe umemsikia tajiri gani akanunua shekhe? Hawajawahi. Tajiri gani alomnunua shekhe? Bwana we nimekununua, naona una nyoyo zinakwenda vizuri, kwa hiyo nakununua.
Mimi usiwe na wasiwasi, kila mwisho wa mwezi mimi nitakupa kiasi fulani, fanya kazi ya Mungu. Subutu. Shetani anamwambia atakufilisi shekhe, ana wake wengi kwanza, halafu hana pa kukaa na kila mke atataka nyumba. Lakini wachezaji 12 na reserve ndani yake wote 11, 12 wa reserve, na sijui watafika mpaka 15, mnajua wenye hesabu wachezaji mesie na kocha wote hawa tajiri, anasema nalipa mie, anajigonga kifua, nalipa mimi. Mmoja anamwambia sawa, utanilipa, lakini mimi bwana.